Funga na kuomba kwa ajili ya watu. Ndio kile ninachofundisha siku zote, nasema watu wahame kwenye kuomba Blue Band na mkate, kwa sababu watu wasimame kwa ajili ya watu, wasimame, kwa sababu kusimama kwa ajili ya watu, kusimama kwa ajili ya nchi, kusimama kwa ajili ya ulimwengu ni kupunguza ghadhabu ya Mungu ambayo inawaka ama inayokuwa tayari kuwaka. Tunafahamu wakati Mungu alipokuwa anaenda kuangamiza Sodoma, hata ndio Lutu apone. Maanake Lutu naye asingepona. Kupita tu pale kwa Ibrahimu, na Ibrahimu akaanza mazungumzo na Ibrahimu akamwambia, je, kukiwepo na watu 50? Je, kukiwepo na watu hawa? Je, kukiwepo? Yale alikuwa ni maombi. Akimuomba akasema sitaangamiza, sitaangamiza, sitaangamiza. Mpaka ikasababisha wale malaika wakaenda wakawa wageni wa Nuhu, wa Lutu. Wakafikia nyumbani kwa Lutu. Kwa hiyo tunaposimama sisi kama watendakazi watumishi wa Mungu kwa ajili ya watu wengine, tunasababisha rehema kuachiliwa na Mungu badala ya ghadhabu, ama ghadhabu ikapunguzwa, kama jinsi ambavyo tunaona watu wakapata hafueni ama nafuu. Tunasema Lutu ni ndugu yake Ibrahimu, walikuwa ni ndugu, lakini kwa kanuni za kusudi lake Mungu alilokuwa amempa Ibrahim hawakuwa ndugu. Yaani walikuwa ni ndugu katika mwili kwa damu na nyama, lakini Ibrahimu katika kazi aliyokuwa amepewa kufanya hawakuweza kuendana na Lutu, walitofautiana katika namna ya kuishi, kwa sababu huyu alichobeba na anavyotakiwa kwenda na huyu alichobeba na anavyoenenda, ilikuwa haiwezekani wao kwenda pamoja. Na hiyo tunafahamu, ndio maana ilifanya mpaka Mungu akanyamaza kimya kwa muda wote tokea ile Mwanzo 13 mpaka anakuja kuanza kuzungumza ni wakati Lutu ameshaachana na Ibrahimu. Ugomvi ukatokea, wakaachana. Sasa ndio tunaona kabisa kwamba ili ijulikane kwamba kuna tumetofautiana kiufalme, ugomvi ni sura mojawapo inayojionyesha kwamba hatuko kwenye ufalme mmoja. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Ndugu na ndugu wanapokosana, ina maana watu hawa hawako kwenye ufalme mmoja. Kuna mmoja yuko kwenye ufalme wa Mungu na kuna mmoja yuko kwenye ufalme wa Shetani. Ndugu wa damu na nyama, ndugu katika Kristo. Leo hii tunaona ugomvi umejaa ndani ya kanisa kwa sababu tumetofautiana tu, wana wa Shetani mule mule ndani na wengine wana wa Mungu humo humo ndani, lakini wote tunasema Bwana asifiwe. So kitakachokuja kuonyesha ya kwamba mimi sio wa Mungu, tabia, matendo, mwenendo, maneno, mwonekano na kadhalika. Sasa hayo ndio yamebeba yale ambayo tunayoambiwa enendeni katika roho, wala hamtazitimiza kamwe hayo. Manake matendo, nina chuki na wewe, na kufanyia hila, nashindana na wewe. Maneno, natoa maneno yasiyofaa na nini. Yaani kwa yule ninayemtolea, nataka mtu mnielewe vizuri sana. Kwa yule ninayemtolea, kwa sababu tukiwa kwenye ufalme mmoja lugha zetu hufanana. Nilishafundisha habari ya lugha na usemi. Kumbuka mwaka jana nilifundisha hapa habari za lugha, matamshi na usemi. Sasa usemi wetu unafananaga kwa sababu unatoka kwenye kibuyu kimoja ambacho ni cha ufalme tulioko ndani. Na nishafundisha nikasema, ukiona watu wawili wamepatana, roho zikaazo ndani yao zimeshabihiana. Kama unamwona mmoja tabia zake ni mbaya, alafu huyo mwingine hazijaonekana, lakini wameshibana sana, subiri yule ndio zije zikafunuliwe, lakini ndani yake ufalme ulioko ndani ya huyu ambaye unajionyesha wazi ndio uko ndani ya yule. Kuna vitu ambavyo huhitaji hata kwenda kuomba, huhitaji hata kwenda kumuuliza nabii akuulize, sijui akwambie, sijui akufanyie kitu gani. Ufalme unajidhihirisha wenyewe kulingana na roho zinazokaa ndani ya watu wanadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa Lutu na Ibrahimu haikuwezekana, wakatengana. Lakini kwa undugu wa damu na nyama, Ibrahimu akamuomba Bwana kwamba kuna ndugu yangu kule, naomba usimwangamize. Je, utaangamiza kwa sababu yuko katikati ya waovu?
Kwa hiyo Lutu akaokolewa kwa sababu ya undugu walionao na Ibrahimu. Je, si zaidi kwetu sisi ambaye ni ndugu katika Kristo, nitakaposimama na kuomba kwa ajili ya ndugu yangu katika Kristo, je, hata kama ni mabaya yalikuwa yampate, hayatapeperushwa? Si ataondoka? Ndio maana nimetoa mfano wa Lutu kwa sababu yule alikuwa ni wa damu na nyama, na mbaya zaidi hawakuweza kuelewana katika eneo la rohoni. Lakini Mungu alienda akashukia nyumbani kwa Lutu. Tuna nafasi kubwa sana ya maombi, kwa sababu maombi yakienda yanafanyiwa kazi. Lakini nategemea maombi yenyewe yameombwa kwa hila ama kwa unafiki ama kwa nusunusu ama kwa kuomba tu. Kwa sababu tunaomba basi tunaomba tu. Sababu tumeambiwa tuombe basi tunaomba tu. Tumeambiwa tuombee nchi basi tunaomba tu. Tumeambiwa tuombeane basi tunaombeana tu. Ni kwa mzigo, kwa sababu mzigo haimaanishi masaa unayoomba. Mzigo unamaanisha moyo wako ulivyombeba mtu huyo. Unaweza hata usitumie hata mimi sijakwambia uende ukaombe kwa dakika moja na kufundisha. Unaweza ukatumia hata nusu sekunde. Lakini kitu anachokitafuta Mungu ili aweze kukiona ndo atende ni moyo wangu. Kama sadaka zangu haziwezi kupokelewa, lazima ziambatane na moyo wangu. Si zaidi maombi. Si zaidi maombi. Kwa hiyo hata kama nitaomba kwa dakika 5, na sijakwambia ukaombe kwa dakika 5, mimi nafundisha. Alafu na mwingine akaomba kwa lisaa lizima. Lakini wakati anaomba mawazo yako Kariakoo, yako kule, yako kule, anaomba tu, anasema tu kwa sababu aliambiwa waombe. Na wakati mwingine kujifanya mtu ananena kwa lugha, lugha sio eleweka hata ni ya wapi. Ili mradi tu anajulikana kwamba yuko rohoni anaomba. Kama moyo haupo hapo, hakuna mahali maombi yanaenda na hayawezi kufanya kitu. Ibrahimu alikuwa na maombi mafupi sana ya kusema na baba yake kwamba wakiwa 50, je, wakiwa 40, je, wakiwa hawa, je, basi ilitosha. Akasema sitaangamiza. Na kumdhihirishia na kumthibitishia kwamba hataangamiza, alienda akashukia kwenye nyumba ya Lutu. Yaani wewe unaweza kuwa chanzo cha kumfanya Mungu akaweka kituo ndani ya nyumba ya mtu. Lakini ni kwa sababu sisi hatufahamu. Tuna namna tumedanganywa, tukadanganyika, tukafikiri kwamba kwa namna fulani kuna kitu kinafanyika. Niko hapa kukwambia kwamba kwa namna fulani ndio kitu kinafanyika. Kwa sababu Mungu ana vielelezo vyake, ana vitu anaangalia. Leo kanisa la Laodikia ambalo ndio sisi tumepotea kabisa na tunazidi kupotea kwa sababu twadhania Mungu yuko ndani, lakini Mungu hayuko ndani. Yaani nikisema huo ndio ukweli, Mungu hayuko ndani. Hawezi kujipinga kwenye neno lake. Na huo ndio uhalisia. Hayupo. Si nilishasema nikasema sahihi yuko barabarani, Roho wa Mungu yuko huko kwenye barabara anawatafuta watu ambao kesho kutwa tu mtawasikia watu wanalipuka na injili, mtabaki mnashangaa walitokea wapi hao watu. Alafu mtaleta zenu za kidini kwamba oh, babako wa kiroho ni nani? Si babako wa kiroho ndio huyo aliyemfanya awe hivyo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Alilelewa na nani? Tunataka tujue story yake ya wokovu. Story yake ya wokovu upeleke wapi wakati ya kwako imekushinda? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mimi nazungumzia kipindi. Kipindi ambacho tulichoko nacho ni kipindi ambacho hakibebi mzaha na hakibebi hayo. Hizo ndio historia zetu za kidini ambazo tunatembea nazo, ambazo Mungu hana haja nazo. Mungu ana kitu kimoja anachokiangalia sasa hivi, ni nani aliye tayari kusimama kwa ajili yake, period. Utasimama kichochoroni, utasimama wapi? Anataka mtu atakayesimama kwa ajili yake basi. Huyo ndiye atakayemwangalia na kwenda naye. Hizi historia zingine ni za kwetu sisi wanadamu, ndio zinatufanya tunazunguka mbuyu. Tunazunguka kama vile watoto tunafukuzana. Tunazunguka, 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 hatumalizi safari. Lakini anataka safari iliyo straight. Ndio sasa anaanza kutembea kwa sura hiyo kiasi ambacho mtaona tu watu wanatokea. Watu wanatokezea tu. Watu wanatokezea tu. Na mjua wametoka wapi. Mtasema ni manabii wa uongo, mtasema nini? Wapo manabii wa uongo, wapo. Sio kwamba wapo, wapo. Lakini wapo wa kweli. Kwa sababu hakuna Counterfeit kama hakuna original. Kwa hiyo wakweli wapo na wanazaliwa na wanazaliwa kila siku. Kwa sababu moja tu, Mungu anataka watu ambaye maombi yao yatafika kwenye kiti cha enzi. Maombi yasiyobeba hila, unafiki, chuki, ulegevu, uvivu na mengineo mengi ambayo yanao tukamata sisi. Sasa hasira ya Mungu, ama niseme ghadhabu ya Mungu, iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi yake. Lakini sisi na sisi tuna nafasi, ambaye nafasi hiyo tulio nayo twapaswa kuitumia vizuri ili kusababisha yale ambayo Mungu alikuwa hayafanyi basi wawepo. Yaani kwa kifupi niseme hatuwezi kuizuia ghadhabu, ila tuna uwezo wa kuponya nafsi za watu. Hiyo ndio kazi ambayo sisi wanadamu tunatakiwa kusimama nayo. Ghadhabu hatuwezi kuizuia, maana hiyo ilishapita, imeshaandikwa, yashatangaza mwisho tangu mwanzo, itakuwepo. Lakini ghadhabu itakapokuwepo, wakati nafsi za watu wa Mungu, kuna watu wanasimama kwa ajili hiyo na wanaziombea ama wanashughulika nazo ziweze kuondoka katika ukengeufu, tunafika mahali tutamkuta shetani anabaki peke yake, ama anashindwa, anakosa watu wa kwenda nao. Lakini sio kwamba iwe kama ilivyo sasa hivi eti jamani, na mambo ya ajabu sana. Yeye shetani mwenyewe ana watendakazi wake kule nje ya kanisa. Alafu leo tena mimi nampa tena nafasi niwe mtenda kazi wake, niko ndani ya kanisa. Hivi kanisa tufikirie tu. Ni vile yale mahesabu ya kitoto ninaosema ya standard 1. Yeye ana wakwake huko nje. Walishakula amini pamoja. Walishafanya kila kitu. Maagano yao wanayo, wakajitoa kumtumikia. Na si wamtosha. Wewe huku ndani ya Kristo unatokaje kwenda kutaka kuwa tena mtendakazi wa shetani? Inakuja. Mwacheni shetani atoe watu huko nje awalete ndani ya kanisa tu watambue kwamba wamekuja kusimama kwa ajili ya shetani. Sio wewe uliye ndani ya kanisa la Kristo alafu wewe ndio shetani anakutumia. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hey. Hayo ndio mambo ambayo yaliyoko ndani ya kanisa leo, ambayo ndio yanamuudhi Mungu. Sasa sisi tunataka ghadhabu ya Mungu acha iwe, yeye ashapanga mambo yake, tumwache afanye mambo yake. Alipanga kwenda kuangamiza Sodoma, Ibrahimu hakuweza kumzuia asiangamize, lakini aliweza kuiponya nafsi ya Nuhu. Na sisi tuachane na yeye Mungu na ghadhabu zake, aendelee kufanya, maana ulimwengu umeoza. Tunayoona sisi sio yale ambayo yaliyoko ni mabaya zaidi yale tunayoyaona sisi. Lakini sasa aendelee na biashara zake kama Mungu, ghadhabu zake afanye. Lakini sisi kazi tulio nayo tuhakikishe kwamba tunamnyang'anya shetani mateka, kuhakikisha kwamba shetani hiyo ghadhabu ikamtafune yeye na mapepo yake na malaika zake walioasi. Lakini wale ambao ni wa Mungu tuwatoe huko, tuwanyakue kama vile kwa moto. Hata kama ashaungua mguu, wewe mtoe tu, ataingia mbinguni akiwa kiguru. Bwana Yesu asifiwe sana. Si amesema jicho lako moja likikosesha kuingia mbinguni ng'oa, lakini uingie. Sasa tuwatoe huko. Lakini inahitajika mtu atakayeweza kufahamu. Sasa kanisa limeshindwa kusimama katika hayo, ndio maana hata mwenyewe yuko nje sasa anawatafuta mwenyewe. Kazi ambayo ilikuwa tuifanye sisi. Israeli si ndio walishindwa hilo? Kile ambacho walitakiwa wakifanya, wakaenda wakachukuliwa wakaingia kwenye kuabudu miungu na wao. Ndio Mungu akaanza kuwainua wale manabii wote wale waliinuka, waliinuliwa kwa sababu kuna taifa lilikataa. Sasa leo ndio maana nasema kwamba watainuka watu. Jamani, mtasikia watu, nyinyi mtakuja kukumbuka tu haya maneno. Huwa nasemaga hivi kama mchezo, alafu kisha mnakuja kuyasikia. Mtashangaa kuna mtu anainuka anatoa onyo. Kuna mama mmoja anapiga makelele huko kwenye Facebook. Ni mama anayemfahamu muda mrefu sana. Lakini sasa hivi utafikiri amewekwa ufunguo. Hana kitu kingine anachoongea. Wewe mwenye mume, mwenye mke, alafu na mwanamke pembeni, wewe unaenda jehanamu. Manake Bwana kile anachoambiwa ndo anakipeleka. Kile anachoambiwa anakipeleka. Na anakipeleka kwa sababu gani? Kwa sababu alipoambiwa alijisearch, yeye akawa sio mtuhumiwa mmoja wapo. Wewe unafikiri kitu gani kinafanya kanisa linashindwa leo? Kwa sababu yale ambayo sisi tunatakiwa kuyapeleka, sisi ndio watuhumiwa wenyewe sasa. Sasa wewe unapelekaje? Hujavaa nguo, unaambiwa chukua hii kanga umpelekee mtu. Kwanza watokaje ndio upeleke? Si lazima uvae.
Sasa utakata ile kanga nusu, kipande kimoja ujifunge wewe, ndio kimoja upeleke ili uweze kwenda. Sasa ina maana utachukua katika ile sehemu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba hatuwezi kufanya kile ambacho tunachotakiwa kufanya, na hii inaendelea kuchochea na kusababisha uharibifu mkubwa unaoingia kuukumba ulimwengu huu ama kuwakumba watu uweze kutokea. Lakini tuna kitu kimoja tu, mimi leo sitasema sana, maana tuna kazi ya maombi, kuna watoto wamekuja hapa kwa ajili ya kufanyiwa maombi, tuna kazi ya maombi. Lakini nataka haya machache tu ambayo tunayangalia yaweze kusinki, kuzama ndani yetu ili tuweze kuelewa. Sasa tunaona hawa malaika ama tunamuona huyu malaika ambaye aliyechukua chetezo. Lakini ukija mstari wa 7 ndio unakuta malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu. Mvua, mawe, moto na damu. Hii tayari inaashiria uharibifu ambao upo kwenda kuukumba ulimwengu huu. Na uharibifu huu si mwingine isipokuwa ni yale ambayo yanatokana na tabia ambazo mwanadamu amekuwa akifanya. Tabia ambazo mwanadamu amekuwa akifanya. Baragumu limepigwa, kukawa mvua ya mawe, moto iliyochangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Mimi ni mtu wa zamani. Nikisema mimi ni mtu wa zamani kwa sababu ya umri wangu. Nikisema kama watoto hao hawaelewi chochote, wanaona ulimwengu, wanajua ulimwengu ndio huu. Lakini kuna wakati tuliishi kukiwa na kijani kibichi kizuri. Kuna wakati tuliishi kukiwa na aina fulani ya maisha iliyokuwa imebeba ushwari mzuri tu. Yaani mzuri, hata ungeamua kwamba kutakuja kutokea vita huku duniani usingekubali. Sio kwamba mimi ni mtu wa zamani hivyo, lakini katika muda ambaye nimeishi kuna ushwari ambaye tumekuwa nao ama tuliuona ama tuliuishi, ambao leo hii kila mtu ukitoka tu yule unayemwona pembeni yako anaweza akawa muuaji kwako. Ambapo zamani ilikuwa mtu ukitoka hata kama ni kwenye giza ukaona kivuli cha mtu unasema afadhali, kumbe kuna binadamu mwenzangu hapo. Kumbe tena ni afadhali ukutane na fisi. Fisi anaweza akakuponya kuliko kukutana na mwanadamu. Kumbe huyo mwanadamu nafikiri ndio umekutana naye, kumbe ni mwizi. Sasa hivi kila mtu anayekuja kwa mtu ana kitu anatafuta. Yaani ule upendo wa kweli kabisa haupo. Hayo ni mauaji. Hizo ni dalili ambazo zinazoonyesha uuaji wa, yani sisi wanadamu kwa wanadamu, katika ghadhabu ambayo iliyomwagwa, hakuna mwenye huruma na mwenzie na hakuna mwenye upendo na mwenzie. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta namna gani ya kuweza kumwangamiza mwingine, kwa sababu ni ghadhabu ambayo ipo inatembea. Usione ukasema watu wa siku hizi wamekuwaje. Watu wa siku hizi wako hivyo kwa sababu kuna kilichoachiliwa. Kuna kilichoachiliwa ili matukio ya aina fulani yaweze kutokea na watu waweze kubadilika na kuwa watu wa aina fulani. Sasa alafu unatafuta, unasema kwamba unatafuta. Mimi nilikaa nikasema natafuta, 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 mwisho nikaona siwapati. Hao watu ninaosema nawatafuta siwapati. Ndio ufahamu ulipokuja kwamba hawapo hao kwa sababu ya nature, yani hali halisi kutokana na kile ambacho kimeachiliwa, kwamba hawa watu hawapo. Hata aliye ndugu yako wa kuzaliwa naye tumbo moja hauwezi kumuona kwa sura fulani ambayo ungetaka kumuona. Mume wako hauwezi kumuona kwa sura ambayo ulifikiria utamuona. Utabaki kuisoma kwenye Biblia na kufundishana uongo mtupu huko barabarani ambayo kuishi watu hawawezi kuishi.
Mtaenda mtakaa, mtafundishwa semina za ndoa, sijui mkae kwenye ndoa, sijui mfanyeje. Hamwezi kuyatendea kazi, kwa sababu ili kuweza kuyatendea kazi kinachotakiwa ni moyo, na moyo ushaibiwa kutokana na ghadhabu na kile ambacho kimeachiliwa na kinachoendelea katika ulimwengu. Mwanadamu hawezi kuishi hivyo, kwa sababu kilichoharibiwa ni moyo. Sasa kama moyo ndio ulioharibiwa, ina maana kwamba unamtafuta mtu wa aina fulani umpate. Kuna wakati nilitafuta mtu wa aina fulani ama watu wa aina fulani, nikafika mahali nikasema basi. Yaani sasa hivi hata kama ni mfanyakazi wa nyumbani tu, house girl ndio anajulikana kwamba ni wa mwisho kabisa, lakini huwezi kumpata yule unayemtaka wewe. Zamani tulikuwa tunakaa na wafanyakazi. Mimi ni watoto wangu, nimekuwa na mfanyakazi amemlea Lydia, sijui amemlea nani Clara, amemlea, yaani unakaa na mfanyakazi miaka mitano mpaka anakuwa kama mtoto wako. Mpaka mwisho unaanza kufikiria kama sio nikampeleka akasome typing, mambo ya zamani hayo. Nimpeleka akajifunze cherehani ili nimuendeleze. Leo hii wewe unamtafuta mfanyakazi na yeye anatafuta wa kwenda kumuibia. Kwa hiyo wewe ukishampata akija anaangalia nyumba yako anasema nimefika. Kwa hiyo kile ninachokitaka nitakipata. Wewe unatafuta mfanyakazi,